Majuzi tu tulizungumzia visa viwili ambapo wazee wawili waliuawa katika maeneo tofauti katika hali isiyoeleweka kwa kupigwa risasi, na kukawa na vikao, wananchi wakiweza kutoa ghadhabu yao kuhusiana na utovu wa usalama. Hivi sasa mwanahabari wetu Nicky Gitonga anaungana nasi. Nafikiri kuna mkutano ambao umewaleta pamoja viongozi, vijana na kadhalika kuzungumzia masuala ya usalama. Sijui kama wanaangazia sana masuala yaliyotokea juzi ama kuna mengine mengi.
Aya, asante Nimrod. Na kupata niko hapo, unaona tu nyuma yangu ni baadhi tu ya vijana. Na hasa hawa vijana ni kutoka, wenyewe wanasema kwamba wanatoka katika maskani mbalimbali, ama kwa kizungu zile base, ambapo tunafahamu katika sehemu tofauti vijana huwa na mahali ambapo hukutana kuzungumza, ambapo mara nyingi hizo maskani wenyewe huwa wanasema kwamba sana sana hutumika katika wao kufanya visa vya kihalifu. Na kwa namna hiyo basi shirika la Diani Child Management and Transformation wameweza kuwaleta vijana kutoka maskani mbalimbali eneo hili la Diani kuweza kuwafundisha mbinu tofauti za kujianzishia biashara, tukifahamu ya kwamba katika kaunti ya Kwale changamoto za ukosefu wa usalama na haswa swala zima la ugaidi limeweza kuchacha, tukifahamu kwamba hata takwimu zinaonyesha kwamba jumla ya vijana 1500 wanaaminika kwamba wengi wao waliweza kwenda nchini Somalia na kuweza kupewa itikadi za kidini ambayo hupelekea kwamba mengi mauaji ambayo yanatokea katika kaunti ya Kwale, wakilaumiwa kwamba wengine wanahusika katika mauaji hayo ya wazee na wazee wakilaumu kwamba wanamaliza vijana. Sasa katika hali hiyo wanakutana, wanafundishwa mbinu mbalimbali za kujianzisha biashara badala ya kujihusisha katika visa ambavyo havina maana na visa ambavyo vinahatarisha usalama wa kaunti ya Kwale, tukifahamu kwamba kaunti ya Kwale ndiyo katika swala zima la utalii ndicho kitovu cha utalii katika ukanda huu wa Pwani. Na pengine kuweza kupata utendeti kamili ya ni yapi ambao wanafundishwa na ni changamoto zipi ambazo zinawasibu vijana katika kaunti ya Kwale, wacha nijiunge na mmoja wa afisa. Pengine naomba usimame, utuelezee haswa leo ni nini haswa mnafanya. Naona mmekusanya vijana, na hao vijana ni sampuli gani ndio ili watu waweze kufahamu.
Mimi naitwa Rizik Mohamed, natokea kaunti ya Kwale, nafanya na Diani Child Management Trust. Leo tumekusanya mavijana wa Mkwakwani Village Unit ambapo ni representative wa maskani tofauti tofauti. Nia na madhumuni ni kuwafundisha biashara, business skills training ambazo zitawakimu katika kubuni biashara tofauti tofauti nyanjani ili wajikimu kimaisha, siwe idle.
Na mbona mkaamua hizo maskani? Kwani maskani ilikuwa huwa zafanywaje? Watu wanafanya nini kwa hizo maskani?
Hususan watu wengi wanazidhania vibaya maskani, wanafikiri kwamba maskani ni chanzo cha maybe mambo ya vurugu, mambo ya uvutaji bangi. Sasa sisi tumachukua at least tuwajenge kiakili kwamba maskani si lazima ziwe ni maskani za kufanya mambo mabaya. Maskani watu wanaweza keti wakapeana idea za biashara kama vile ambavyo tumekuja leo tuwafundishe na wajikimu.
Sasa okay, mbali ya kwamba mnawafundisha kuhusu kujianzishia biashara, je, mnawafundisha tu alafu mtawawezesha, mtawapatia mikopo ama mtawaunganisha na serikali ya kaunti iweze kuwapatia mikopo wajianzishie biashara? Kwa sababu huweza fundisha mtu na hana mtaji, atajianzishiaje hiyo biashara?
Hususan sisi hatufund pesa za kuanzisha biashara, lakini tunawapatia link, tuna link wao na county government ya Kwale. At least itakuwa mtu akipata business training anajua hata ile pesa akipewa atakuwa high waste, itakuwa ni kitu ambacho ni anajua.
Na ni changamoto gani ambazo zinasibu vijana wa Kwale pengine ambao kama unazifahamu? Tunafahamu kwamba kuna mauaji yanatokea, ukosefu wa usalama, mara nyingi makosa mengi yakitokea nyinyi ndo mnaandamwa.
Hususan sidhani kama kuna uhusiano mkubwa sana kwa vijana wa maskani, ila ni wanadhania, watu wanadhania kwamba vijana ndio wanahusika, lakini sidhani hata wenyewe ukiuliza hapa, sidhani kama ni chanzo cha wao kuhusika. Ila changamoto sana sana vijana maskani ni ukosefu wa kazi, ambapo ndio hivi leo tunafundisha biashara ili wajikimu katika biashara zao. Tuseme elimu duni Kwale kidogo tunaona upande wa elimu kidogo iko chini. Sasa ni njia mojawapo pia kuongeza elimu katika.
Sasa wacha nizungumze na mmoja vijana mmoja ama wawili tujue haya wamejifundisha nini. Ningeomba usimame. Wewe unatoka maskani gani mwanzo haswa? Ni tueleze.
Kwanza mimi nashukuru kufika katika shirika hili la Diani Challenge Management, na kwa majina naitwa Mwenye Said Mwatabu. Ya mimi natokea kwa timu, sitoki maskani. Mimi timu yangu naitwa Shark 04.
Na kama venye kunasemekana ya kwamba vijana wengi katika maskans ndo wanafanya mambo ya mauaji, hiyo kwangu mimi nakana, kwa sababu katika mambo yote hayo yenye yanatokea hapa kwa vijana, ile ya kuwa labda mtu ashawishike mpaka ingie kwenye madawa ya kulevya ama labda kutokea hizo deal za kuwa mtu aenda akaue mtu, hayo yote ni ukosefu wa ajira. Na iwapo basi kama serikali ya county ama serikali ya sub county itatupatia sisi, itatuunga mkono iweze kutufungulia miradi tofauti tofauti, basi vijana tutabadilika tu.
Sasa wewe hapa leo umejifundisha nini wewe?
Kwanza ni mengi ambayo nimejifunza. Kama kitu ya kwanza, mimi mwenyewe peke yangu nafaa niwe najiamini na niseme kama naweza,
Endelea, endelea.
hakuna nisiloliweza. Na mengine ni kwamba sisi vijana ndo tumekuwa ni tunamwilikwa kila sehemu ya kwamba sisi vijana ndo tunafanya mambo mengi mabaya, ila mi ningependa kusema kwamba la hasha, hilo jambo hilo kwangu mi nalipinga kabisa.
Haya, wacha niongee na dada, tumeongea na mandume hapa peke yake. Sijui kina dada nani tutampata. Haya, dada amka, naona umelala hapo. Tueleze haya, wewe ujifundisha wapi? Nasikia pia kuna wengine huwa ni wapishi wakienda kule Somali. Sijui kuna vishawishi gani?
Zaidi ya kuwa watu ni wapishi Somali, siwezi sema ni kweli ama ni urongo, sababu sijajua zaidi. Lakini kimimi kama kijana naamini tunaweza kwanza. Apart from watu kusema sababu ya hakuna kazi ndo chanzo cha kufanya uhalifu. Kimimi nasema si sababu ya kazi. Kama kijana una haki ya kujituma, usitarajie kuajiriwa sababu serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Tutafute opportunities zingine apart from kuajiriwa. Kuna kama county government inapeana loans kama kijana, provided kuna skills kama hizi tunapewa za biashara, unachukua hizo skills katika ile loan umepewa, unatumia hizo skills kujiendeleza.
Sasa unawaambiaje wale vijana? Kuna vijana wengi tunafahamu kwamba hasa wakati wa wikendi wamekaa wanakula miraa, wengine wanakula mugokaa badala ya jitume. Hata saa hii tu mapema mapema ukipita utakuta tu vijana wamekaa vibarazani. Una wapi ya kuambia?
Kwa kweli vijana nawaambia tusikae kwenye hizo nani maskani kwanza. Pili, tujitume, tujitoe katika zile maskani ili ndo zile habari mbaya za kuwa sisi vijana ni wahalifu tusiwe nazo.
Wacha ni mara ya mwisho nizungumze na afisa moja wa serikali ya kaunti. Umesikia kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinasibu vijana katika kaunti ya Kwale, ukosefu wa ajira, wengine wanajitumbukiza katika swala zima la mihadarati, na ndio maana kumetokea hizo changamoto za usalama, vijana wakilaumiwa kwamba wanahusika katika masuala zima ya ukosefu wa usalama katika eneo hili. Pengine kama serikali ya kaunti kuna yapi ambayo imejiandaa kuona kwamba vijana hawapati shida hizi?
Naam, kwa majina naitwa Zena Atra, ni village administrator wa Mkwakwani Village Unity. Saa hii kwenye county kuna mikakati. Saa hii tuko na mikakati kwenye county ambayo hivi ninavyoongea katika village ya Mkwakwani kuna groups 4, Kilolapwa 4, Magutu 4 ambazo tuliwaelezea kwamba waandike proposals ili wawe watanunuliwa vifaa na wawe watajiendelesha. Kwa hiyo kuna wengine waliandika tent, wengine masufuria, wengine wakaweka car wash. Kwa hiyo kuna miradi tu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha vijana ili wajiunge kimakundi, kwa sababu si hizo proposal peke yake, pia kuna pesa za youth, kuna pesa za women's ambayo wajiunge groups ili wapate zile pesa waanzishe miradi, kwa sababu tukiangalia katika hii Ukunda yetu matajiri wengi walianza tu na biashara ndogo ndogo, na saa hii ndio matajiri wa hii Ukunda. Na hakika pia vijana wakifanya hivyo, wakiungana, wakianzisha biashara ndogo ndogo, baadaye basi watakuja wawe ni watu wa kujiajiri wao wenyewe na watakuwa ni watu ambao watajiendeleza.
Asante. Sasa swala langu la mwisho nirudi studio. Pengine suluhu ni gani kwa swala zima la ukosefu wa usalama katika kaunti ya Kwale, hasa eneo hili la Diani ambapo mauaji yalikuwa yamechacha? Suluhu ni gani?
Suluhu nafikiri ni viongozi na vijana, watu wote, watu wa kuhamasisha hawa vijana, kwa sababu kuna wengine ambao fikra zao huwa si fikra za kujenga. Kwa hiyo mimi ningeomba, tuna vijana wengi hata sio wa hapa Ukunda, ile huwa ni kama singizio tu kwamba vijana wa hapa Ukunda ndio wanafanya uhalifu, wanafanya nini, lakini mimi na hakika kwa sababu kila hizi ni haya mashirika, twashukuru by the way kwa kuhamasisha kila wakati, na pia county Pia kila wakati tuko na hizi public participation, kila wakati tunakuwa na vijana na tunawahamasisha. Kwa hiyo ningeomba viongozi na vijana wote, watu wawe kitu kimoja na watu kushirikiana, na hakika kila jambo litakuwa sawa sawa.
Asante mama, asante, asante. Haya, umesikia mawazo mazito. Vijana wanasema wenyewe kuna changamoto nyingi ambazo zinawasibu, ukosefu wa ajira, swala zima la utumizi wa mihadarati, ambapo wengi wao hushawishiwa kujiunga katika makundi ya kigaidi kama Al-Shabaab, ambapo pia baadhi yake ndo kunatokea mauaji ya kwamba baada ya sasa wakifundishwa, tunatumai kwamba serikali ya kaunti nayo itaweza kuweza kuwakimu, kuwapatia mikopo waweze kujikimu kimaisha badala ya kujihusisha katika vitu ambavyo havina maana, basi baadaye wajianzishie biashara na kuweza kuhusika katika ujenzi wa taifa. Narudi kwako studio.
Naam, mwanahabari wetu Niki kutoka Kwale.